Sana juu kabisa. Na tulifanya maandamano katika Kenya mzima. Watu wetu wengi waliumia. Kuna vijana ambayo walipigwa risasi, wengine walikufa, wengine walipata majeraha wakati hiyo yote. Sisi baadaye wengine wenzetu kutoka nje walikuja hapa kutushauri, tukaongea na tukakubaliana, tukaunda tume ya kwenda kuangalia mambo yale ambayo yalikuwa yameleta matatizo ili tupate suluhu. Hiyo timu ilikuwa inaongozwa kwa upande yetu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Upande ile nyingine ilikuwa ni yule kijana Kimani Ichung'wah. Wakaketi wakaongea mpaka baadaye wakakubaliana na wakatoa ile makubaliano ambayo inaitwa Memorandum of Understanding. Hiyo ripoti ikaletwa na sisi zote tukakubaliana ya kwamba hiyo ripoti ipelekwe bunge, ipitishwe na bunge, baadaye itekelezwe. Hayo yameendelea yakijiri. Baadaye vijana wetu mwaka jana wakajitokeza. Hao vijana wakajitokeza na wakafuata ile ile mambo yetu yale ambayo tulikuwa tunataka, ndio wao wakataja. Na wakaniambia mimi, baba, wewe umefanya ya kutosha, sasa tunaomba wewe kaa nyumbani, usitoke nje, acha sisi tumalize kazi hii kwenu. Mimi nikakaa nyumbani. Vijana walijitokeza kwa wengi sana kila mahali, kila mahali, na wakawa wanasema, wanadai, wanasema gharama ya maisha imepanda, ile sheria ya fedha na ile finance bill ifutilie mbali. Wakasema yale yote ya serikali ivunjwe. Haya maneno yakaendelea, ikawa sasa serikali kuna shida mpaka vijana wakapigwa, wengine risasi, na hata wengine serikali ikaleta hata jeshi kwenye barabara. Wakati hiyo Kenya ilikuwa inachomeka mpaka baadaye sasa Bwana Ruto akafuta.